Muda huo sasa nikasikia mlio wa gari nje. Nikaacha kile kisimu nikafuta machozi. Alikuwa ni mume wangu na alirudi kuchukua simu. Alipochukua nikamuuliza, mbona sijui hiyo simu ni ya nani? Hapo mume wangu akanitazama akasema, oh, hii simu sio yangu mke wangu, ni simu ya rafiki yangu. Jana nilikuwa nimeazima ndo nataka kuirudisha. Aliniambia hivyo wakati mimi nimeona kila kitu, mpaka namna wanaitana majina yao, kila kitu kwa macho yangu nimeona. Alipoondoka tu huku mimi nililia sana. Nilichukua simu nikampigia dada yake. Nakumbuka nilimwambia wifi yangu, nakufa wifi yangu, njoo tafadhali, njoo nyumbani, mimi nakufa. Nakumbuka huyu dada ambaye ni wifi alisema kwa upole sana, akasema, mdogo wangu vipi, kwema? Kwani mumeo yuko wapi? Nikasema nataka kuzungumza na wewe wifi na sio yeye, njoo nakuomba. Wifi yangu akaniambia, hebu acha kulia my wifi, nakuja hapo muda sio mrefu, nakuomba utulie. Kwa mimi nikakata ile simu, na kweli wifi yangu alitoka kazini akanifuata mpaka nyumbani kwangu. Alipofika nakumbuka nilimkumbatia, hapo nilikuwa nalia. Wifi akaniuliza, we, kuna tatizo gani? Mbona unalia sana? Hapo nililia nikisema kwamba wifi, mimi siwezi kuendelea na hii ndoa. Hii ndoa mimi imenishinda, siwezi. Sasa wifi alinitazama akasema, wewe hebu futa machozi unieleze vizuri. Futa kwanza machozi unieleze vizuri wifi yangu. Hapo mimi nilimtazama wifi yangu kwa uchungu mno. Nilichukua pale simu nikamwekea. Nilipoanzia kupiga zile picha na nikachukua mavideo yote nikampatia ayatazame mwenyewe, kwa sababu nikimsimulia tu kwa mdomo hataweza kumwamini matendo anayoyafanya kaka yake. Kwa hiyo nikamwekea kila kitu ayaone. Ni wazi wifi alikuwa haelewi, maana hata uso ulikuwa unabadilika kadri jinsi anavyosoma na kusema kwamba wakina nani hawa, si wanaume hawa. Mimi hapo nikamtazama wifi nikamwambia endelea mbele.